Basi sawa, mimi nimalize la mwisho hili nilisema bila kuondoka hapa, basi nipate na mimi maoni yangu ya mwisho kwako.
Naam.
Nimezungumza na wanasiasa wengi ambao wadau wa masuala ya kisiasa, wachambuzi pia kuhusiana na siasa za nje. Tumeona vita ya Irani na Israel, namna ambavyo imetikisa sana Mashariki ya Kati huko Palestina pia, namna ambavyo Marekani pia baadaye ilikuja ikaingilia pia. Kwa nini Mashariki ya Kati kumekuwa na hakuna amani miaka yote, vita zimekuwa zikiwepo sana, na wengi ukiwasikiliza wachambuzi wanailaumu Israel. Kuna nini hapa
Unauliza nini hasa? Unauliza, hebu niambie swali lako, unauliza swali lako nini? Unauliza
Mashariki ya Kati? Kwa nini amani imekuwa haipo?
unakusudia Palestine? Kwa sababu watu wamedhulumiwa ardhi yao, na mtu akija nyumbani kwako akakutoa, lazima upigane naye kurudisha haki yako. Ndio maana hali iko vile.
Israel ni taifa ambalo limevamia.
Imevamia ile nchi, imeanzishwa mwaka 1948 baada ya vita kuu vya pili vya dunia.
Ilikuwaje?
Kuwaje vipi?
Kwa maana ya wao mpaka kupewa hiyo ardhi na wenyeji pia ilikuwaje ikawa?
Umoja wa Mataifa ndio umewapa ile ardhi kwa watu wameuliwa, wanasema wenyewe, wanasema kwa tumeuliwa milioni 6 na Hitler.
Oh.
Sasa basi watu watafuteni mahali bwana wakae wapate hifadhi. Ndio wakatafutiwa pale, ndio wao wakakabidhiwa ile nchi
Okay.
kwenye nchi ya mtu mwingine. Wanasema nchi yetu tulikuwa, lakini tulikuwa hatupo wenyewe, tumerudi tunaichukua.
Tusitegemee amani kabisa miaka yote.
Amani ni utafutwe samani, itafutwe njia ya kutoa haki, maana bila haki huwezi kupata amani. Na Palestina hali ilivyo kwa kweli nasikitisha. Hata hiyo nchi yenyewe haipo, ni magofu matupu.
Ni kweli watu wanasema kwamba hii ni vita ya kidini hasa kwa maana ya kupoteza labda Uislamu ama kutingisha kwa namna moja ama nyingine, na wengine wanasema kwamba ni vita ya kiuchumi. Tuondoke na lipi katika haya ambayo tukizungumza?
Mimi sina utaalamu huo, lakini tuchukue tu kuwa kuna vita. Kuna vita na kuna watu wanapigana. Basi ikutosha hilo tu. Kuwa wanapigania dini au wanapigania maslahi yao binafsi, hicho kitu kingine, lakini watu wanapigana na hili si jambo zuri.
Jambo zuri. Sawa kabisa. Tumezungumza mambo mengi sana, pengine hasa una lipi la kuambia Watanzania wapenzi pia ambao wakikufuatilia, especially mimi leo itakuwa ni siku yangu nzuri sana kufanikisha kufanya maongezi na wewe. Unaambiaje?
Siku yako inakuwa nzuri kwa kuongea na mimi tu bwana. Victor bwana, wacha maneno yako bwana.
Sana. Kweli kweli kabisa.
Tusome tu sana vitabu. Tusome vitabu tu, tuelimike. Tumekuwa wavivu sana kusoma sisi.
Sawa kabisa.
Kusoma, kusoma, kusoma muhimu.
Na mpaka sasa hivi umeshaandika vitabu vingapi?
Nadhani ni kama 10 na hichi kitabu changu cha hiki nimeandika mwaka wa 20.
10 na Mwaka 20.
Alafu nacho kingine nimetoa miaka miwili iliyopita, kinaitwa Maisha ya Sal Davis. Alikuwa bwana muziki huyo. Kiko hapo.
Sawa kabisa.
Unataka kukiona?
Tunani? Na bahati nzuri pia naona pia kuna tuzo naziona hapa. Ah, okay.
Tuzo. Ziko baadhi, zipo baadhi hazipo hapa.
Tuzo ni.
Hii nilipata mwaka jana, ilikuwa mwezi wa Ramadhani.
Oh, hii ilikuwa inatambua Tanzania Muslim Imaging Youth Awards.
Katika ukisoma hapo utajua
Hii ni tuzo ya Tanzania Muslim Imaging Youth Awards, TAMEA. Inatolewa na nani hii?
ndo hawa wenye wanajiita hawa Tamea, ndo walinipa hii kwa ajili ya uandishi.
Oh, TAMEA. Ah, okay. Sawa kabisa. Sheikh Mohamed Said.
Hii nimepewa Zanzibar.
Hii hiyo kwa Zanzibar hii.
Lakini wakuniambia tukupa hii, tunakupa hii kwa nini? Waliniita, walinipigia simu wakaniambia bwana njoo tutakupa tuzo.
Wakanikabidhi. Hawakusema lakini mimi najua kwa sababu kuna vipindi vingi nimefanya Zanzibar kuhusu historia ya Zanzibar na wanapenda ule msimamo wangu jinsi ninavyoeleza yale mambo. Wanapenda ni kuwa wanaona kuwa ni mtu ambaye anajaribu kueleza ukweli katika historia. Wakanipa. Na walinipa pale hiyo Joe's Corner. Unajua Joe's Corner?
Okay,
maarufu hiyo. Walimwalika pale Rais Mwinyi. Baada kutoka Rais Mwinyi wiki ya pili ndo akanialika na mimi.
Kabidhi hii.
Wakanikabidhi.
Sawa kabisa. Hongera sana.
Asante bwana.
Basi mimi nikushukuru sana kwa wakati wako pia.
Na mimi nikushukuru wewe bwana.